A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wahshiyu ibn Harbin qatala khaira nas baada Muhammad. Wahshi alimuua bora ya watu baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatala sharra nas, na aliua mbaya wa watu, muovu wa watu aidha pia. Man hadha alladhi, ni nani huyu ambaye adema, alijeruhi na kutiririsha damu fuada Rasulillah, moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina katala ammahu, pindi alipomuua ami yake Hamza ibn Abd al-Muttalib yawma Uhud. Thumma, kisha shafaa, alipoza kuluba almuslimina, nyoyo za Waislamu, hina, pale ambaye katala Musailima al-kadhaba yawma al-Yamama. Huyu Wahshi huyu ndo alimuua Hamza na ndo akaja kumuua Musailima al-Kadhab aliposilimu. Kwa kwenye Uislamu tarehe yake aliua mtu bora, na katika ukafiri aliua mtu bora kwenye Uislamu, afu alipoislimu tena akaua mtu mbaya katika ukafiri. Unasemaje? Wa inna lahu, hakika ana yeye qisatan anifa, kisa kikali sana, hazina, chenye huzuni, damiatan, chenye kutiririsha majeraha, chenye kujeruhi yani. Fa'iruhu nini? Fa'iruhu sio? Fa'iruhu. Saizi mimi nimeshakuwa sijui nachoka. Nini? Someni hapo. Nini?
Fa'airuhu.
Fa'iruhu, sivyo? Mwazimeni sama kama masikio yako, liyaru yalaka, ili akusimulie wewe maasatahu, huzuni zake binafsihi mwenyewe. Yani toka nimepigwa na hii homa kama akili zimehama yani. Homa ya mafua. Ya? Dishi mnaona liko sawa kweli? Ha? Sio nimeanza kupita lodi mzee. Maana naona kama hata sielewi nasema. Mola atuhifadhi. Qala Wahshi, Wahshi akasema, kuntu ghulaman raqiqa, mimi nilikuwa ni kijana mtumwa li Jubairi ibn Mut'im, kijana wa Jubair ibn Mut'im, ahadi saadati Quraish, mmoja katika mabwana wa Quraish. Wakana ammuhu Tuaima, na alikuwa ami yake Tuaima, kad kutila, ameuliwa yauma Badri, siku ya vita vya Badri, ala yadi Hamza, kwa kupitia mkono wa Hamza ibn Abdul Muttalib. Fahazina alayhi, alimuonea huzuni sana, ashada alhuzn, huzuni kubwa sana kuuliwa ndugu yake. Wa aksama, na aliapa billati wal uzza, kwa Lata na Uzza, liyatharanna, kwamba atalipiza liamii kwa ajili ya ami yake, wala yaktulanna qatilahu, na atamuua bila shaka muuaji wake. Wajala yatarabasu bihamzata alfursa, akawa anamvizia kwa Hamza ili atakapopata fursa kwa Hamza. Wajala yatarabasu bihamza, akawa anavizia kwa Hamza alfursa, fursa. Lam yamdhi ala dhalika tawil waqti, katika hilo alikupita muda mrefu. Hatta aqadat Quraish alazma, wakafunga makuraishi maazimio ala alkhuruj, ya kutoka ila Uhud, kwenda katika vita vya Uhud, lilqadai, kwa ajili ya malipo, kulipiza ala Muhammad ibn Abdullah wa tha'ari liqatlaha fi Badr, na kulipiza kisasi kwa ajili ya wale wauliwa wao katika vita vya Badr, wakatupwa katika kile kisima cha Al-Qalib. Kwa ndio wamekusudia sasa lilqadai, kuja kummaliza Muhammad na watu wake. Fakatabat kataibaha, wakakusanya vikosi vyao vya kijeshi. Wajamaat ahlafaha, wakakusanya wale jamaa zao waliokulaga viapo vya kusaidiana. Waaddadat, ndio hivyo,
Naam. Wa'addat.
waaddat uddataha. Siwaambieni kichwa kiko sawa, nataka mkae vizuri nyenyewe huko. Wakaandaa matayarishi ya kivita. Thumma aslamat qiyadaha, kisha akakabidhi qiyadi. Tulisema ni zile kamba za farasi zile, unamuongoza unapotaka, ukifanya hivi anakwenda, ukisimamisha hivi anasimama. Sawa, ndio asili ya sana neno qiyadi, uongozi. Wakakabidhi uongozi, kamba za uongozi, ila Abi Sufyan bin Harb, Faraa Abu Sufyan, akaona Abu Sufyan an yajala majeshi taifata min aqilat, kwamba hapana, ili jeshi ni vizuri tuweke kikosi cha wanawake bora, aqilat, wanawake bora Quraish, mimman kutila abauhunna, katika wale ambao waliuliwa mababa zao, abnauhunna, watoto zao, akhwatuhunna, kaka zao, au ahadu min dhawihinna, au mmoja katika jamaa zao wa karibu, fi Badri, katika vita Badri, dhawihinna, jamaa wao karibu, yani liyuhammisna, kwa ajili ya kushajisha, kuwahamasisha, liyuhammisna aljaisha, kwa ajili ya kulihamasisha jeshi, ala alqitali, juu ya mapambano, wayahulna duna rijal, wao wamewazuia wanaume huku, waduna alfirar, wazuia wasikimbie, kwa walikaa nyuma huku, sawa. Wayahulna duna rijal wa duna alfirar, walikaa kwa ajili ya kuwazuia wanaume baina yao wao na kukimbia, kwa wasikimbie. Kimbia geuka unaona mke wako, ulikimbia vitani wewe mwanaume mwenzangu, vaa kanga. Sio mwanamke wewe, sio mwanaume, mwanaume. Fakana fi talia, ilikuwa katika hao wa mwanzo mwanzo, man kharaja mahu minan nisa, waliotoka pamoja wanawake zao, manisa minan nisa zawjuhu Hindu bintu Utba. Wakana abuha wa ammuha wa akhuha qad kutulu jamia fi Badri, wote baba yake, ami yake, kaka yake alikuwa ameuliwa Badri. Walama aushaka aljeshi wala rahili, ilipokaribia jeshi kutoka, itafata ilayya, aligeuka kwangu mimi Jubair ibn Mut'im, waqala, akasema hal laka ya aba Dasma fi an tunfidha nafsaka min arriq, je ya aba Dasma fi hal laka ya aba Dasmata fi an tunqidha nafsaka min arriq, maana yake je, Abu Dasma uko tayari kuiokoa nafsi yako kutoka katika utumwa? Qultu wa man li bidhalik, nani huyo atanifanyia hilo? Qala ana lak bihi, mimi nitabeba hilo la kukuacha wewe kutoka kwenye utumwa. Qultu, nikasema wa kaifa, itakuwaje, utaratibu gani? Bwana sikiliza, hapa kuna dili. Lipi hilo? In qatalta Hamza, ukiwa utamuua Hamza ibn Abdul Muttalib ami Muhammad, sawa, bi ami Tuaima, kwa ami yangu Tuaima ibn Adi, fa anta atiqu, wewe uko huru. Qultu, nikasema wa man yadhmanu li alwafaa bidhalik, nani atachukua dhamana, atanipa taamin juu ya hilo katika kulitekeleza? Qala man tasha, umtakaye wewe sema tu. Wala ushhidanna ala dhalika an-nasa jamia, na niko tayari kukushuhudia juu ya hilo kwa watu wote waone. Qultu, nikasema af'alu wa ana laha, basi mimi nitafanya, mimi nimebeba dhamana ya hilo. Qala Wahshi, wa kuntu rajula habashia, mimi nilikuwa ni jamaa wa Kihabeshi. Akhdhifu bilharba, narusha mikuki. Akdhifu bilharba, narusha kwa mikuki. Qadhfa alhabash, urushaji wa Kiafrika ule wa Kihabeshi. Fala ukhti shay'an armihi biha, sikosei chochote ninachokilenga. Fa akhadhtu harbati, nikachukua mkuki wangu. Wa madhaitu ma aljeshi, nikaondoka na jeshi. Wajaaltu amshi, nikawa natembea fi muakhiratihi, mwishoni mwishoni wa jeshi hilo, kariba minanisai, karibu na wanawake. Fama kana li arabu, nilikuwa mimi sina shida biqitali, na kupigana vita. Wa kuntu, nilikuwa kulama maratu bihinda, ninapopita kwa Hindi zauji Abi Sufyan, mke wa Abi Sufyan, au marrat bi, au yakipita kwangu mimi. Waraat alharba, akaona ile harba, ule mkuki wangu, taltami, unang'ara, fi yadi, katika mkono wangu, tahta wahji shams, katika jua kali. Takulu, anasema aba Dasama, ishfi, zipoze nyoyo, wastashfi, na wewe utapozwa moyo wako. Falama balaghna, pindi tulipofika Uhud, walitaka jamaani, akakutana makundi mawili. Kharajtu, nilitoka, altamisu Hamza, namtafuta Hamza ibn Abdul Muttalib, waqad kuntu a'rifuhu min qabl, nilikuwa namfahamu toka hapo zamani. Walam yakun Hamza yakhfa ala ahad, Hamza alikuwa afichikani kwa yote, li'annahu kana yadau ala ra'sihi, kwani alikuwa akiweka kichwani kwake kuna kofia ya kichwa, risha nyoa na ama lambuni, liadula al-aqrana, kwa ajili ya kuwajulisha wale watu wa saizi yake kama kupambana na nini, aqrana ale, kama kana yafalu dhawil ba's, Kama walivyokuwa wakifanya watu washujaa wenye mapambano makali, min shujani al-arab, katika mashujaa wa Arabu wanaweka nyoya lambuni. Wama huwa illa qalilun, muda sio mrefu, hata raaitu Hamza, nikamwona Hamza yahdiru baina aljumui, akiunguruma baina ya mkusanyiko ile, kaljamali la au awraq, kama ngamia wa kijivu. Wa huwa yahiddu nnasa bisayfihi hadda, kiwapiga watu kwa upanga wake, kuwapiga kweli kweli. Jamaa alikuwa ni komando kweli Hamza. Fama yasmudu amama ahad, hakuna anaotia anajifanya imara mbele ya Hamza, hakuna. Kimuona tu anafyatuka. Wala yathbutu lahu shay, hakuna kinachothibiti kwake chochote. Wa fima kuntu atahayya lahu, wakati niko najitayarisha kwa ajili yake, wa astatiru minhu bishajara, najificha kwenye mti au hajara au jiwe, mutarabisa na mwinda, ayadnu mini, anisogelee mimi. Istaqaddamani ilayhi farsu, akanisogelea mimi shujaa min Quraish wa Makuraishi, Yuda Siba, anaitwa Siba bin Abdul Uzza, wa huwa yaqulu, kwa anasema barizni ya Hamza, barizni ya Hamza, njoo challenge na mimi Hamza, njoo hapa. Hamza ni wa kumwendea hivyo. Fabaraza lahu, akafanya naye mubaraza. Wa huwa yaqulu halumma ilayya, njoo ya ibn al-mushrik. Mtume Hamza anasema njoo wewe mtoto wa kishirikina, halumma iya. Thumma ma asra an badarahu Hamza bidarabatihi bisayfi min sayfi, ilioje haraka aliyoifanya Hamza kumpiga panga yule bwana, kamua. Fakhara saria, kamwacha amedondoka hapo. Yatakhabatu bidimaihi, ana akijigaragaza na kujitapakaza damu baina ya mbele yake. Inda dhalika, wakati huo waqaftu, nilisimama min Hamza, kwa Hamza, mawqifa ardahu, katika kisimamo cha ambayo ardhi aliyopo yeye. Wajaltu ahuzu harbati, nikawa natikisha ule mkuki wake. Unajua ukitaka kurusha mshale unafanyaje? Unafanya hivi eh? Kama vile wanapiga masala takwida, ndio maana yake hivyo. Ahuzu harbati hata idha tumaanantu, mpaka nilipotulizana ilaiha, kwa mkuki huo, dafatu biha nahwahu, nikauachia upande wake, fawaqat fi asfali batni, ukapiga chini ya kitovu. Wa kharajt min baini ya rijlai, ukatokea chini ya miguu yake, baina ya miguu yake, yani ulipiga hivi ukashuka kwa chini hapa, pasua hivi, shuka kwa chini. Jamaa alikuwa anajua. Hamza akalala chini. Fakhatta mutathaqila, akatembea akiwa kwa uzito, nahu khatwatain, kama hatua mbili. Hamza alitembea kama hatua mbili. Thumma malabitha an sakata, kuchukua time akadondoka chini. Wal harbatu, na mkuki wangu, fi jasadi, uko katika mwili wake. Fataraktuha fihi, nikauacha ndani ya mwili wake, hata anqaitu annahu mata, paka nikawa na akili kwamba hapa jamaa kafa, sio ameact hapa. Nikaenda nikamalizwa. Thumma ataituhu, kisha nikamwendea Hamza, wa antazatuha minhu, nikaunyakua ule, nikauvuta ule mkuki kutoka kwake. Warajatu ila khiyami, nikarudi kwenye mahema. Wakati pia nikakaa zangu. Idh, kwa vile lam takun li, haikuwa mimi hajatun shida bighairihi, idh lam takun li hajatun bighairi, kwa kuwa mimi sikuwa na shida nyingine. Wa innama qataltuhu liutaka, mimi nilimuua ili niachwe huru. Ndio ile twa ghadir, kwa sababu alikuwa anamvizia kwa nyuma, yeye hana shida ya kupigana, yeye alikuwa anamvizia. Baki hapo, hata uwe shujaa vipi, kwa hiyo unashughulika na wale wako mbele mbele yake. Sasa kuja akamvizia, ndio sasa kamuua. Thumma hamia watisu, kisha vita ikapamba moto. Thumma hamia watisu almaraka, moto wa vita ukapamba moto. Make watisu ni moto, hamia ni kuchemka. Thumma hamia alwatisu, ukachemka moto almaraka wa vita. Unajua bwana katumia lugha ngumu ngumu sana kwenye hivi vitabu vyake eh? Takiwa kidogo mwe makini kwenda kuzifuatilia lugha hizo eh? Wakathura fihi alkarru, yakakithirika mashambulizi, walfarru, na kukimbia. Ghaira anna dairata, isipokuwa ule mzunguko, malabithat, ukuchukua muda, andara, tukageuka la ashabi Muhammad, kwa masahaba Muhammad. Wakathura fihim alqatlu, wakazidishwa kuua, wengi ndio waliuliwa katika vita hivi. Inda dhalika, wakati huo, ghadat, akawa Hindu bint Utba ala qatl almuslimina, ipo katika wauliwa wa Kiislamu, wale Waislamu waliouliwa. Wa min waraiha taifatu min nisa, nyuma yake kuna kundi la wanawake. Fajalat tumathilu bihim, wakawa na wakatakata viungo. Fatabiqu butunahum, wanapasua matumbo yao. Watafqa'u uyunahum, wanapofua macho yao. Watajidau aunufahum, wanakata mapua yao. Wataslimu adhanahum, wakikata pia. Wataslimu adhanahum, wanakata pia masikio yao. Fatabiqaru butunahum ni kupasua, kutoboa ile matumbo. Watafqa'u uyunahum ni kupofoa.
macho. Watajda'u unufahum, ni kukata zile pua. Wataslimu adhanahum, na kukata masikio yao. Unaona ametumia lugha tofauti. So unaona lugha aliyotumia hapa? Aha, lugha kidogo. Lakini anakufundisha lugha kwa sababu ili usipate tabu. Unafikiri mwanafunzi anasomeshwaga kila kitu? Ni baadhi tu ya vitabu. Kusoma vitabu vyako 30 vinakutosha kujiendeleza kusoma vitabu vingine.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Shekhe.
Wa alaikum salam. Hussein.
Naam Shekhe.
Kuna pesa hapo nimekutumia, umeiona mzee?
Ndiyo, nimeiona Shekhe.
Haya sawa inshallah. Sasa
ثم صنعت من الآلاف.
Nini?
ثم صنعت من الآلاف.
Thumma sanat min al-anafi, kisha wakatengeneza kutupia zile mapua walikuwa na wakatakata wale maswahaba, wal adhan na masikio, kiladata wakatengeneza kidani, wal akhrata na hereni, fatahalat biha, wakawa wanajipamba navyo. Mapua wakata masikio afu wakatengeneza wakawa wanavaa kama vile hizi shanga za kina mama. Allahu akbar. To wadafat qiladataha wa quraitaha dhahabiyaini ilayya, kwamba fatah nini yo? Wakrata fatahalat biha, walikuwa wanajipamba nazo. Wadafatu wakavua qiladataha, vile vidani vyao, wa quraitwa na hereni zao, dhahabiyaini vya dhahabu, ilayya wakanipa mimi. Wakala wakasema huma laka, hivyo ni vyako ya abadazama, huma laka, chukua. Akapata yani binadamu fa ihtafidh bihima fa innahuma thaminani, vihifadhi hivyo hivyo ni vya thamani sana, tumekupa sasa, tunavaa hizi pua za jamaa na masikio yao. Falama wadat Uhud auzara, pindi vita iliposhusha mizigo yake chini, uddat majeshi la Maka, udtu majeshi, nilirudi pamoja na jeshi Maka. Fabarra li, akanitekelezea wema mimi Jubair bin Mut'im, bima wa'adani bi, kwa ile alioniahidi, wa ataka rakhabati, akaniacha huru. Faghadautu hurra, nikawa huru. Lakini amra Muhammad, lakini jambo la Muhammad jala yanmu, likawa linakuwa yauman baada yaum, linakuwa siku baada ya siku. Wa akhadha almuslimuna, wakawa Waislamu yazdaduna saata baada saa, wanazidi muda baada ya muda. Fakuntu kullama, nikawa kila mara, adhuma amru Muhammad adhuma alayya alkarb, kullama adhuma amru Muhammad, kila ninapozidi jambo la Muhammad, adhuma alayya karb, na mimi tabu kwangu inakuwa ni nzito. Watamakana aljazau, inamakinika kwangu ile hofu, yani babaiko, wal khawfu na hofu min nafsi, katika nafsi. Wama ziltu ala hali hadhihi, niliendelea katika hali hii, hata dakhala Muhammadu Makka bijeishihi, mpaka akaingia Maka Muhammad na jeshi lake aljarari kubwa, Fatiha kuja kufungua mji wa Maka. Inda dhalika, wakati huo, wallaitu hariba, niligeuka mbio nikakimbia, ila Taif, kuelekea Taif, altamisu fiha al-amn, natafuta amani. Lakini ahla Taif, lakini watu wa wenyewe, malabithu, hawakukaa muda mrefu, malabithu kathira, kuchukua muda mrefu, hata lanu lilislam, mpaka na wenyewe wakalainika wakaingia kwenye Uislamu. Waadu wafdan minhum liqa'i Muhammad, wakaandaa ugeni wa kwenda kukutana na Muhammad, wa ilani dukhulihim fi dini, na kutangaza kuingia kwao katika dini kama tulivyoona kule. Inda dhalika sukitu fi yaidi, uzama hizo nikaanza kujuta mbele yangu. Wadhaqat alayya al-ardu bima rahabat, ardhi ikawa finyo kwangu japo ni pana. Waitani almadhahibu waayatni, yani ikanichosha, nikachoka. Sawa. Yani nikachoka, kwa maana yakanichosha mimi almadhahibu, yani mahangaiko ya kwenda huku na kule, wapi takimbilia, au kwa maana kwamba ikafungika njia, yani njia zikafungika kwangu, lakini maana yake yani nikachoshwa na mahala pa kukimbilia, yani wapi nikimbilie, nikawa maana sipo. Kwa ukitaka kutafsiri utasemaje? Waayatni almadhahibu, nikawa sina pa kukimbilia. Basi hata ukitizama hapa katika hamshi, yeye mwenyewe kaandika hapa suddati fi wajhi turqa, yani katika uso wangu mbele yangu ikawa zimefungwa njia.
Kwa hiyo ukifata ama hamshi huku, wakati mwingine hata wenyewe hawanyooshi maneno sana. Sawa sawa? Kwa sababu kila watu wanazungumza kwa lugha za kwao. Ndio maana nyingi mimi natafsiri kwa kile Kiswahili chetu ili tuende nacho vizuri. Wa ayatni, nikachoshwa mimi, almadhahibu, ukitafsiri kwa Kiarabu cha kawaida, nikachoshwa mimi, sawa sawa, nikawa sina pa kukimbilia. Lakini unaona tafsiri nzuri mimi nikikupeni ya hapa niseme hivi, wa ayatni almadhahibu, nikachanganyikiwa nikawa sina pa kwenda. Basi andika hivyo, nikachanganyikiwa nikawa sina pa kwenda, ndio itakuwa tafsiri nzuri. Zote hizo nimezokupa ni tafsiri Kiarabu hichi mzee, alafu mzee katumia lugha za hatari hatari. Sawa sawa. Fa wallahi inni la fi ghamrati hammi, mimi nikawa niko katika wimbi la dhiki. Wa fa wallahi inni la fi ghamrati hammi, nikawa katika wimbi la dhiki. Hadhihi, kupitia jambo hili, idh raqa li rajulun nasihun, hadhihi, elewa vizuri jambo hili, idh, pale ambapo raqa li, alinionea huruma, aliponionea huruma mimi, rajulun, mtu, nasihun, mtoaji nasaha, wakala, akasema, waihaka, una nini wewe ya Wahshiyu, inna Muhammada, hakika Muhammad, wallahi ma yaktulu ahada minan nasi, amui yoyote katika watu, idha dakhala fi dini, ukiingia katika dini yake, watashahada bi shahadati alhaq, na ukashuhudia shahada ya kweli, shahada ya kweli. Fama in samitu maqalatahu, niliposikia maneno yake, hata kharajtu muyammima wajhi shatara Yathriba, nikatoka naelekeza uso wangu upande wa Yathriba, abtaghi Muhammad, namtafuta Muhammad. Falamma balaghatuha, pindi nilipofikia mji wa Madina, tahasastu amrahu, nikaulizia ulizia jambo lake, faaraftu annahu fil masjid, nikatambua kwamba yuko msikitini. Fadakhaltu alayhi fi khifati wa hadhari, nikaingia kwake kwa na woga na hadhari ya juu. Wa madaitu nahwahu, nikaenda upande wake, hata sirtu, mpaka nikawa waqifa, nimesimama, fawqa rasi, mbele yake. Wa qultu, nikasema, fawqa rasi, huwezi kusema nisimama juu ya kichwa chake, mbele yake, unaishia tu hivyo. Waqifa, nikawa mwenye kusimama, fawqa rasihi, mbele yake, sawa. Yani amepindua pindua sana meza katika hivi vitabu vyake hivi. Wa qultu, nikasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Falama samia shahadataini, aliposikia shahada mbili, rafa basarahu ilayya, akanyanyua macho yake kuniangalia mimi. Falama arafani, aliponijua, radda basarahu anni, akatoa macho yake kwangu. Waqala, akasema, awahshi anta, wewe ni Wahshi? Qultu naam ya Rasulullah. Faqala, sema, qud emkaa kwanza hapo, wahadithni, nielezee, kaifa katata Hamza, vipi uliwezaje kumuua Hamza? Maana swala la Hamza Mtume lilimnani sana. Uliwezaje kumuua Hamza? Kwa sababu Hamza alikuwa ni kamanda. Faqa'atu, nikakaa, fahadathtuhu, nikaanza kumwelezea khabarahu, habari yake. Falama faragtu, pindi nilipomaliza, min hadithi, mazungumzo yangu, ashaha anni biwajihi, akageuza kutoa uso wake kwangu. Wakala, akasema, waihaka ya Wahshi, ghayib wajhika anni fala arayannaka ba'da al-yawm, kuanzia leo ewe Wahshi, upoteze uso wangu kwangu, nisione uso wako baada ya leo. Fala arayannaka ba'da al-yawm, nisikuone. Yani kwa maana onyo aliompa kwamba yani hakikisha kwenye maisha yako usikae mbele yangu, kwa sababu ukikaa mbele yangu namkumbuka nani ulivyomuua Hamza. Sasa nisikuone, toweka kabisa mbele ya uso wangu, usi mbele ya uso wangu. Ni hatari sana. Mtume alimpenda sana Hamza. Anasema fa idha jalasa sahabatu qubalatahu, masahaba anapokaa mbele yake Mtume, akhadtu makani khalfahu, mimi nachukua nafasi nyuma mgongo wa Mtume, natekeleza amri ya Mtume. Wabaqiyatu ala dhalika, nikabakia katika hali hiyo, hata kubidha Rasulullah ila jiwari rabbihi, mpaka alipofishwa Mtume. Thumma ardafa, kisha akafatiza akaendelea, yani Wahshi. Thumma ardafa Wahshi yakulu, akaendelea Wahshi akisema, wa ala raghmi, na licha ya kwamba min anni, kwamba mimi araftu, nimetambua, bi anna alislam, kwamba Uislamu yajubu, unafuta ma kablahu, yaliyo kabla yale niliyofanya. Faqad dhalamtu, faqad dhalaltu, ndio hapo Niliendelea astashiru, nikihisi fadahata alfa'la, ubaya wa kitendo, allati ambacho ijrahtuha, nilichokifanya nilichokijeruhi katika Uislamu. Wa astafdhi'u, pia vile vile maana astashiru, na nilikuwa nikihisi ruz'a, msiba, aljalila mkubwa, alladhi raza'tu, niliofanya bihi islama, kufanyia Uislamu wal muslimin. Watafiqtu, nikawa atahayanu alfursa, natafuta fursa, allati ambayo ukafiru biha, nitafuta kupitia fursa hizo, ama salafa mini, yale yaliyopita kwangu hapo zamani. Falamma lahika rasulu alayhi salatu wasalam birrafiqi al'a, pindi mtume alipofariki, wa alat, na ukahama khilafatu ukhalifa almuslimina, wa alat khilafatu almuslimina ila sahibihi Abi Bakar, watadat Banu Hanifa, wakaritadi watu wa Banu Hanifa, ashabu Musailima, watu wa Musailima alkadhabi, ma almurtadina, pamoja na wenye kurtadi. Jahaza khalifatu rasul salama jaisha, khalifa aliandaa jeshi liharbi Musailima, kupigana na Musailima, wa i'adati qaumihi, na kuwarejesha watu wake Bani Hanifa ila dini la, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Fakultu fi nafsi, nikasema kwenye nafsi yangu, inna hadhihi, hakika jambo hili, wallahi fursatuka, ndo fursa yako, Wahshi Wahshi, faghtanimha, ipatilize, wala tadaha, usiacha tuflitu ikakuponyoka, min yadaika, kwenye mikono yako. Thumma kharajtu, kisha nikatoka majuyushi almuslimina, pamoja na majeshi ya Kiislamu. Wa akhadhtu mai harbati, nikaondoka nimeshika pamoja yangu mkuki wangu alati ambao katatu biha sayyida shuhada Hamza, ambao ule ule nilimuia Hamza bin Abdul Muttalib. Alaitu, na nikaapa ala nafsi, katika nafsi yangu, an aktula biha, nitamuulia kupitia mkuki huo Musailima, au adhfara bishahada, au nipate shahada. Falamma iktahama almuslimuna ala Musailima, pindi walipovamia Waislamu kumvamia Musailima wa jeshi na jeshi lake, hadiqat almauti, katika hadiqat almauti tumeshasoma katika kisa cha Bara ibn Malik. Waltahamu bi'ada'i llah, na wakajikinga wale maadui wa Mwenyezi Mungu katika ile sehemu. Jaaltu atarasadu, sawa, nilikuwa na muinda Musailima. Faraaituhu qaima, nikamuona amesimama, wasaifu biyadi, na upanga huko mkononi mwake. Waraaitu rajula min al-ansari yatarabasu bihi, na nikamuona jamaa mmoja katika ansari anamuinda kwa upanga wake. Mithlama atarabasu ana bihi, mfano vile vile ninavyomuinda mimi huyo jamaa. Kilana wote, mimi na yule ansari, kilana wote, yuridu qatlahu, tunataka kumuua. Falama waqaftu minhu, pindi niliposimama kwake, mawqifa ardahu, katika kisimamo ambao yeye yupo katika ardhi yake, hazastu harbati, nikatikisha mkuki wangu, hata idha staqamat fi yadi, mpaka ulipotulia vizuri kwenye mkono wangu, dafatu biha nahwahu, nikapiga upande wake ule, fawaqat fihi, ukamuingia mkuki. Wa fi nafsi lahadha, na katika muda huo allati atlaqtu biha harbati, nilipoachia mkuki wangu, ala Musailima, kwa Musailima, kana la ansari, alikuwa ansari, yathibu alayhi, anamrukia pia, wayakilu lahu darbata bisayf, akimshushia kipigo cha uzito wa mapanga. Kail ni kipimo, sawa, lakini hapo ni ule uzito wa kipigo cha panga, yani uzito wa panga lile. Wayakilu lahu, akimshushia uzito darbata saifi, wa pigo la panga. Unajua panga yao moja ilikuwa na kama kilo 20 mpaka 25. Usifikiri kwamba ni panga za kawaida, sawa? Yani ilikuwa ikishuka inakata kiungo haibakizi. So kama tu tupanga twetu kama kilo 2, sawa? Panga unakuta ina kilo 20. Sawa sawa? Yani nyepesi sana, kilo 15. Panga hiyo. Walikuwa ni wanaume kweli ya jamaa. Farabuka ya'lamu, Mola wako anajua, ayuna qatalahu, nani katika sisi wawili aliyomuua. Fa in kuntu ana alladhi qataltuhu, ikiwa ni mimi niliyomuua, akun qad qataltu khairan nas baada Muhammad wa qataltu sharra nas aidha, takuwa nilimuua bora wa watu katika Muhammad, katika watu wa Muhammad, na nimeua mtu mbaya katika watu pia ambao ni Musailima. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie pesa. Hapa utaona kazi walioifanya maswahaba, sawa, ni kubwa. Nimeenda haraka haraka, mtu ambaye akiwa na sehemu anataka azirudie muda wake sasa, tanitafuta tunyooshane maneno kama hayajakaa sawa mahala, sawa bana.
Tumeagiza ile Suwaru min Hayati Tabina, lakini tumeagiza ile Alwafi ya Sheikh Mustafa Debe Bugha, kwa sababu katika ratiba zetu tukimaliza hivi vitabu vya tarehe tutakuwa tumemaliza. Nurul Yaqin tumesoma sawa, na hivi upande wa tarehe tutakuwa tumeenda vizuri kabisa. Una uhakika wa kusoma vitabu vya tarehe mwenyewe tukimaliza vyote hivi. Kwa hiyo tutakuwa tumesoma vitabu vya tarehe vinne vikubwa na lugha yake nzuri, yaani lugha ngumu ambayo inakusaidia kuweza kukupa uwezo wa kwenda kusoma lugha vitabu vingine. Lakini pia tumeona tutasoma ile Qawaidul Fiqhiyya ya Zaidani, alafu tukimaliza ile tutasoma Alwafi ya Sheikh Mustafa Debe Bugha, ile Sharh al-40 Nawawi. Sawa sawa. Ni kitabu muhimu sana, wanafunzi lazima akisome baada ya kusoma hizi Qawaidul Fiqhiyya. Kwa kukupunguzia mizigo usome vitabu vingi. Hivi vitabu vinakusaidia kwenda kusoma vitabu vingine mwenyewe. Sawa sawa bwana. Haya, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri na baraka na atupe mwisho mwema.